Hapa nimekutana na brother, nataka nizungumze naye. Mambo vipi kaka?
Bwana poa, vipi hali?
Safi bwana, unaitwa nani wewe?
Bwana mimi naitwa Kevin Yanga.
Kevin Yanga.
Kevin Yanga.
Wewe ni Yanga kindakindaki.
Mimi ni Yanga kindakindaki. Yaani ninavyoipenda Yanga asikwambie mtu, ni kama nimeshika stoni ya Tanzanite.
Unaniambiaje siku ya tarehe 25 pale Kigoma?
Tarehe 25 na kuhakikishia lazima tuwapige tena, kwa sababu hata kama juzi naona kama wamemchukua mzee Mpili wanampa sijui hela, yule mzee tunamweka pembeni, tunamwandaa mzee mwingine anaitwa mzee Tangawizi. Ndio mzee Tangawizi huyo, Simba haji kutoka salama.
Huyu alikuwa mzee Mpilipili na huyu unayemzungumzia mzee Tangawizi, si ndio?
Kuna mzee Mpili juzi wamemchukua, nasikia wakampa hela, wajifanya sijui yeye aliahidi sio aliahidi.
Ehe.
Ile nadhani kama walikuwa wanamseti. Lakini Yanga kuna watu wajanja wajanja wengine wameshamwandaa mzee mwingine watu wa mzee Tangawizi huyo. Yaani Yanga tarehe 25 hawatoki, Simba hawatoki tarehe 25.
Kwa nini mpira wenu unakuwa ni wa wazee? Huu mpira wa Mkapa ulikuwa ni wa mzee Mpili na hapa unaniambia mmemwandaa mzee Tangawizi. Kwa nini mpira wenu unakuwa ni wa wazee?
Unajua nini? Mpira wa Tanzania kwanza umeshikwa na maneno maneno. Ukiangalia Manara anavyokuwa anaongea ongea, ndio maana kuna kipindi Manara alikuwa amekamatwa sana na Jerry Muro. Jerry Muro sasa hivi amejitoa kwenye mambo ya michezo kidogo. Sasa tumeona tutafuta ni watu gani ambao wanaweza kukaa na wao wanaweza kushambulia kwa maneno. Mpira wa Manara anavyoongea sana, yule pia anapelekea sana kudhoofisha timu nyingine kwa maneno yake. Maneno ya Manara yanaumiza. Kwa hiyo inatokea watu wengine kama huyu sasa mzee Mpili kidogo kamshika Manara, na ndio maana leo unaona kabisa hata Simba wenyewe wanajinyea nyea. Ndio maana tumeandaa mzee mwingine hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata huyu mzee Mpili, kwa hiyo ni vibe tu, hakuna chochote anachokifanya ndani yake.
Kwa ukweli kabisa mpira wa Tanzania hasa Simba na Yanga umetawaliwa na maneno maneno sana. Lakini ukweli kwamba ukipatikana mtu ambaye ni mjanja akaweza kuongea na nini, yaani Tanzania huwa kwanza ina sisi.
Kwa hiyo mpira ni maneno, sio mchezo.
Mzee Mpili kawashika vibaya.
Kwa maneno.
Kawashika vibaya kwa maneno. Japokuwa wanaongea sina ndumba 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 hamna kwenye mpira. Ni maneno tu namna gani na unaweza kutengeneza mazingira. Ndio maana tunapelekea mazingira kama. Kwa hiyo tarehe 25 Simba kutoka, na niwaambie tu ukweli. Watu wote wa Arusha ambao ni ndugu zangu, yani kwa kifupi ni tumejiandaa ile kindakindaki. Hawatoki hiyo siku nakwambia. Kwa kifupi nakwambia kwa sababu gani? Yaani nitapoipenda ile Yanga naipenda kiasi kwamba ni kama nimeshika stone ya Tanzania mzee. Nakwambia mambo yake ora.
Asante sana brother. Bwana.
Asikwambie.
Mtazamaji wangu, hao ni Yanga kindakindaki, unaweza kusema Yanga lialia.
Mzee baba, mzee baba.
Bwana, jamaa anaongea Mr. Kuchungu t-shirt yake, yani anaongea kwa uchungu kabisa. Unataka kuniambia nini?
Bwana, tarehe 25 ni uhakika kwa sababu wale wenzetu huwa wanaongea sana na wanajiona kama wanajua sana, na hicho ndio kinawaponza. Ndio wanakutana na timu kama Yanga ambayo imejiandaa vizuri, ina wachezaji wazuri ambao kwa mimi naamini kabisa tarehe 25 hawezi kutoka. Hiyo mechi lazima tuwafunge mara ya pili.
Kabisa.
Ndio
Kwa nini unaongea kwa kujiamini hali ya kuwa na wenzio wamejiandaa?
najiamini kwa sababu wachezaji wa Yanga nao ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo hizi dharau zinazokuja kuja mtaani na nini ni kwa sababu tu labda wengine wanajiona wanajua sana, lakini Yanga ukitazama kwa umakini zaidi kuna wachezaji ambao wako physical sana, na ndio maana naweza kusema mpaka sasa hivi kwamba Yanga ni timu ambayo katika mazingira yale yale, lakini wameweza kufight mpaka kufika mahali bado wameshika nafasi ya pili, na kuna timu ambazo zingine zilikuwa ni bora kabisa kama Azam, lakini mwisho wa siku bado wanaweza kuwa wanaburutwa na Yanga ambayo inaonekana katika kuna kipindi fulani walikuwa wanayumba mpaka wakawa wanaonekana kama ni omba omba. Lakini ukweli Yanga, mimi naamini Yanga kwa msimu unaokuja Yanga itakuwa ni bora zaidi.
Niite Shedrack Joseph wa Mnemba, unaweza kuniita Mbeta. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekaa muda wote kucheki, kutazama update nyingi kutoka Mafoto Media. Shukrani sana kameramani wangu Kifafa, shukrani sana Mafoto Media. Shedrack Joseph wa Mnemba.